Miaka 13 ya Radio Iqra FM. Kidigitali. Kidigitali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Sabrina Shabani. Kwa mara nyingine tena niko mtaani kwa ajili ya kukuletea wale watu wote ambao watakuwepo katika hafla ya miaka 13 ya Radio Iqra FM. Lakini kama pendekezo lako, kama ulivyochagua msikilizaji wa 101.1 Iqra FM elimu na matendo, mlimpendekeza sana Sheikh wa wilaya Ilemela, Sheikh Abdul Warith aweze kuwepo katika hafla hiyo kwa ajili ya kuwanasihi na vitu vingine. Basi tumefanikisha ombi lenu na ombi lenu limeweza kupita bila kikomo chochote kile. Sana leo tunaye hapa aweze kutuambia mawili matatu kuelekea miaka 13 ya Radio Iqra FM. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Tunamshukuru Mola, hali ni nzuri, majukumu tunaendelea nayo na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hakika tunaendelea kupambana.
Jukumu. Naam, asante sana. Sasa Sheikh, kuelekea miaka 13 ya Radio Iqra FM, wasikilizaji wameweza kukuchagua, wamependekeza Sheikh Abdulwarith awepo, Sheikh Abdulwarith awepo. Hatimaye tumeweza kukupata, lakini inshallah siku hiyo utakuwepo.
Naam, inshallah kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake nitakuwepo.
Sawa, sasa una wito gani kwa jamii kwa ujumla kuelekea miaka 13 ya Radio Iqra FM, na ukizingatia ni Jumapili hii tu ya tarehe 26 ndio jambo linaenda kukamilika?
Kwa hakika ni waombe Waislamu hata wasiokuwa Waislamu, kina baba na kina mama, vijana wa kiume, vijana wa kike, siku hii ni siku maalum, si siku ya kukosa. Ni siku ambayo kwamba ina historia kubwa katika mkoa wetu wa Mwanza na kanda nzima ya Ziwa. Tunajua kwamba ni redio pekee ya Kiislamu katika kanda ya Ziwa ambayo inatambaa mikoa yote ya kanda ya Ziwa na wilaya zake mpaka ndani ya vijiji. Yamefanywa makubwa sana, na hususan kutangaza Uislamu, kutangaza kazi mbalimbali za kijamii zinazofanywa na viongozi wa kidini, wa kibaraza na hata serikali pia. Kwa hiyo katika jambo hili ambalo liko mbele yetu sio jambo la kulikosa, hapana. Tujilazimishe, tuache kila kitu. Hakikisha siku hiyo unahudhuria kuanzia huo muda uliopangwa saa 2 asubuhi mpaka kumalizika kwa shughuli yenyewe, ambalo ni moja miongoni mwa matukio ya kihistoria katika maisha yako hapa duniani na katika mkoa wetu wa Mwanza. Asante sana.
Naam, shukrani sana Shehe, uwepo wako ni muhimu sana siku hiyo.
Kwa hakika nitapigana, liwe jua iwe mvua, nihakikishe nahudhuria na niweze kushuhudia zile shamra shamra za kutimiza miaka 13 za Iqra FM ikiwa ndani ya mikono salama, mikono ambayo baadhi ya watu ishafika pahali wakasema hapana, Mwanza tulikuwa na redio ya Kiislamu lakini ishakufa, ilishauzwa, kumbe iko na inaendelea kufanya kazi ikiwa chini ya mikono salama ya shekhe wetu wa mkoa kama mlezi Alhaji Shekhe Hasani Kabeke. Mwenyezi Mungu amrahamu.
Asante sana Shehe, na tumaini inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe salama, sote tuweze kuhudhuria bila kukosa siku.
Inshallah Mungu atuafikishe sote, tuhakikishe tunahudhuria na wala si ya kukosa.
Naam, huyu ni Shehe wa wilaya Ilemela, Sheikh Abdulwarith. Kama mlivyomsikia, basi natumai mnatamani kujua ama kusikia zaidi kile ambacho atakizungumza siku hiyo pale katika hafla ya miaka 13 ya Radio Iqra FM. Nikukumbushe ni Jumapili hii ya tarehe 26 pale katika ukumbi wa halmashauri ya jiji, karibu kabisa na hospitali ya Sekou Toure.
Miaka 13 ya Radio Iqra FM. Kidigitali. Kidigitali.